Mwanamke nyota, mwanamke nyota.
Jina langu ni Aluseta Muro, CEO wa SHATAFRIKA Beauty Store. Mimi ni mwanamke nyota, popote nilipo nitang'ara. Back in 2018 nilikuwa najifunza kushona. So nilipojua kushona nikasemaga kwamba nitakuwa nashona tu nguo za kiume, mashati, especially yenye print za Kiafrika hizi. So nikawa nimemshirikisha rafiki yangu mmoja, ndo alinipa hilo jina by the way, akaniambia Seta, ingependeza ukiita kampuni yako ukaita Shati Africa, cause I had this big dream I still have ya kuwa na sehemu kubwa jihusisha tu na mambo ya kushona nguo za, mostly ilikuwa ni nguo za kiume, hicho ndio nilichokuwaga nawaza, but now that I think about it, I think itakuwa ni ya sehemu za kiume na za kike. So yeah, rafiki yangu akaniambia ingependeza kama ungeita kampuni yako Shati Africa. So with time nikagundua kwamba niko vizuri sana kwenye makeup kuliko kwenye kushona, and I like siwezi kufanya vyote at that time. Kwa hiyo ikabidi ni shift sasa, nitoke kwenye kushona nije kwenye makeup. Wakati nilipokuja kwenye makeup akaniambia Seta, sasa hivi it doesn't make any sense kwamba ni Shati Africa alafu nafanya makeup, mbona kama it makes sense? Akaniambia tuue I hiyo hapo katikati, alafu kama utani tu tukawa tu tunaongea, tuue hiyo I iwe Shatafrika. Kwa hiyo imebaki kama ni SHAT, alafu ile A inayounganika ya kuwa Shata imetokea kwenye Africa. Yeah. Okay. Kuanzia nikiwa mdogo mamangu alikuwa ananiambia Seta, unapenda sana urembo. Like sijui alikuwa anaona nini, cause mimi sikuwahi kujiona au kugundua kwamba napenda urembo or anything, but my mom kept telling me that kwamba unapenda urembo, yani unapenda sana urembo. And sasa sijui ni kweli nilikuwa napenda urembo au ni yeye tu aliona hivyo, I don't know. Ila nakumbuka nilivyokuja chuo mwaka wa kwanza, mamangu akasema, akawa ameniambia, siku alinipigia tu simu akaniambia kama shule haikubani sana, nataka utafute mtu ambaye anaweza akakufundisha masuala ya urembo. Of which kipindi hicho mamangu ananiambia hivyo, nilikuwa sijajua kama watu wanaweza kufanya makeup kama kazi. Yani nilikuwa sijawahi kujua. So yeah, alinipa hiyo idea ni mamangu. Kwa hiyo nikatafuta mtu, kipindi hicho makeup zilikuwa ni za ajabu sana. Nikatafuta tu mtu wa saluni tu ya kawaida, akanifundishaga tu kuchora wanja and stuff. Sijui hata alinifundisha nini kwa kweli, lakini ilinisaidia kuwa na ile kiu ya kuendeleza idea mpaka leo. It's been a long time really. Ni muda mrefu na imenichukua nguvu nyingi sana kujifunza, imenichukua muda mwingi na imenichukua miaka mingi sana. I think miaka 9 sasa hivi. Yeah. Changamoto kusema kweli ni nyingi. Kwanza huwezi ukajua kila kitu, na mimi ni mtu ambaye ninapenda kujua. Na nasoma vitu vingi, hata sasa hivi hapo mnavyoniona nasoma bado. Yeah. Huwa nalipia shule, nasoma, nalipia sehemu nyingine nasoma, nikimaliza kozi nalipia sehemu nyingine nasoma. Huwezi ukajua vitu vyote. So always natafuta mtu ambaye anajua kitu ambacho kimenizidi ili anifundishe, unajua? Kwa changamoto kubwa ambayo nilikutana nayo sana kipindi hicho mpaka akili ilipofunguka ni kwamba Watanzania wengi, kuna watu wako very talented, wanajua vitu vingi, lakini kumfundisha mtu mwingine ni tatizo. Hata ukimlipa hela nyingi kiasi gani, they won't teach you everything. Watakufundisha tu vile vitu vya kawaida ambavyo hata ukiingia YouTube, ukiingia wapi unaviona, lakini ukienda kupractice hakitokei kama yeye anavyokifanya. So hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa ya kwanza. Kuna wateja ni wakorofi, kuna watu ni wakorofi sana, kuna watu unaweza ukafanya kazi mwisho wa siku akakulipa hela nusu au asikulipe, lakini hiyo ilikuwa ni back then mpaka nilivyojifunza jinsi ya kudili na hicho kitu na kuelewa watu kwamba watu wako tofauti na wana tabia tofauti.
Faida kubwa ambayo naipata kusema kweli kutokana na hichi kitu, nimekutana na watu wengi, watu wengi wa muhimu sana, watu wengi ambao wamenisaidia sana kwenye vitu vingi, watu wengi ambao wamenisaidia kukua kiakili, kukua kiroho. I think hicho ni kitu kingine kikubwa sana ambacho namshukuru nacho Mungu. Hii kazi imenikutanisha na watu wengi sana ambao wamenisaidia mimi kukua kiroho, and I never imagined that. Nilijua labda nitakuwa tunakutana na watu wa kawaida na wanawake kwa sababu ndio watu ambao nadili nao sana, lakini seriously imenikutanisha hadi na wachungaji. It's beautiful. Amani. Yeah, na amani sana kwa sababu first of all nimejiajiri, so amna mtu ananipelekesha. Alafu kitu kingine, nafanya kitu nachokipenda sana sana. I am so in love with it. Ndio maana huwa sionagi shida kumfanyia tu mtu makeup hata nisipomcharge, but so long as I'm doing something that I love, it feels good. To me it feels very good. Ambacho ningependa kumwambia, hakuna ndoto kubwa inayomzidi Mungu. Hamna. So if you are dreaming of something or of becoming someone, just keep dreaming, keep believing and keep working hard. Hata ambao tunamwamini Mungu na tunasali, we don't just do that. Yani hatuishi tu kwenye kumwamini Mungu na kusali, hapana. Lazima ufanye na kazi. So focus, work hard, endelea kumwamini Mungu, dreams are valid na kila kitu kinawezekana.
Mwanamke nyota, mwanamke nyota.
Jina langu ni Aluceta Muro, CEO wa SHATAFRIKA Beauty Store. Mimi ni mwanamke nyota, popote nilipo nitang'ara.
Mwanamke nyota, popote alipo atang'aa.